Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo pamoja na Karima Story.
Yep.
E bwana, umeshasogezea hii story ya Baba Levo?
Ya, nimewasogezea Baba Levo yeye kufurahia Diamond kuweza kuigwa na Davido, kwamba na yeye Davido ameona kwamba mtu pekee ambaye atakuwa ni mwige Tanzania, cheni yake ni bora ni Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa hiyo Baba Levo anafurahia sana na anamwandama Harmonize kwamba cheni yake inawaka kama ambulance, kama huyu huyu, kama mashetani. Kwa mimi naona kama vile majini, sijui kama mashetani, unaona. Kwa hiyo anamwandama sana kiukweli.
Hebu tumsikilize hapo kidogo Baba Levo.
Diamond Platnumz. Na Davido kaenda kanunua cheni kama ile. Davido ndo anamsema na mahela na kila kitu. Yeye mwenyewe kaenda kanunua cheni kama ya Diamond.
Yaani hicho ndo kwake anajivunia.
Yaani ajivunie.
Cheni kama ya Diamond.
Mashetani kaenda kununua kama ya Diamond. Umeelewa vizuri? So cheni ina taa nyingi sana, disco light.
Kama cheni ya Harmonize ina mataa mengi, inawakawaka huku na huku. Ukiingia disco watu wana kwa hiyo maana yake anampondea, lakini mwamba ndo tujue tuseme tu kwamba hata hapo nilikuwa najiuliza content iliyopita, nasema kwamba hivi chanzo cha Baba Levo kuwa anamuongelea Harmonize hivi vibaya, ugomvi huo umeanzia wapi? Kwa sababu ni kama vile ni kama anatengeneza kabifu ka lazima lazima hivi.
Hamna, yani Baba Levo yeye.
Au baada ya kuingia Wasafi.
Hata sio kwani Baba Levo ni wa Wasafi? Labda mtangazaji wa pale.
Yule yani yule asiwe watu anahesabika kama yuko Usafini.
Sema. Sema nini? Yani Baba Levo yeye anamkingia kifua Diamond.
Okay.
Kwa sasa unamkingia vipi? Unamkingia kwa kumpondea, kwa kupondea wale ambao wanashindana naye.
Okay. Lakini watu wanamwambia kwamba Baba Levo kumbuka ni msanii.
Yani yeye ajali hicho, yeye anachojali.
Alafu Harmonize pia ni msanii na anaweza akaandaa tamasha siku moja anaita wasanii, wewe akakutoa kwa sababu ungekaa kimya wewe ndio ungekuwa unaalikwa kwenye event yake. Kwa hiyo Baba Levo akae kutulia.
Yani yeye hajali hicho. Yeye anachojali ni kwamba bosi ana beef na mtu fulani na mimi na beef naye.
Kwamba bosi yupo kwa na mimi. Lakini Diamond anasema hana beef na hawa vijana.
Wanamuongeaongea, wanamshindanisha naye, ndio maana Baba Levo mtetezi.
Kwa Baba Levo naye anabidi apite mle mle. Anasimama kwa ajili ya kumtetea Simba.
Karima Story bwana akaja akaandika kwamba hivi Baba Levo, kwani tumekukosea nini? Anasema kwamba hata ikiwa kama fire wewe inakuwasha nini?
Cheni hata kama ikiwa kama fire.
Wewe ukumbuke zile gari za panda pengine za
Gari za fana zinaweza kuja na zenyewe zinatoa ving'ola vya hatari. Kwa hiyo na yeye anadai kwamba kama ambulance inavyowakaka. Sasa kwa maana yake inaonekana Baba Levo anamfuatilia sana Harmonize mpaka anajua kwamba cheni kanunua cheni ambayo inawakawaka, kanunua kitu fulani ambacho kinafanya kineki. Kwa hiyo anamfuatilia sana kuliko maelezo. Yuko vizuri sana. Anamfuatilia sana Harmonize. Yaani Harmonize anafuatiliwa na Baba Levo sio poa.
Au hapa akaja akasema kwamba jamani, nisaidieni, ukitaka kumwambia mzungu mimi ni mtoto kwamba mimi ni moto wa kuotea mbali kwa Kiingereza unamwambiaje? Huyu hapa akasema kwamba mi I am a fire of growing far. Huyu mwingine akasema kwamba huyu jamaa hata kama anakera ila anafurahisha sana. Eti kama discolite jamani. Eti cheni kama discolite. Waye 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 waye. Kwa sababu kwamba waambie kudadeki tena. Davido akasema yeye ni mdogo kwa Diamond Platnumz. Eti Davido akasema yeye ni mdogo kwa Diamond au Davido kumuita brother.
Alisema ile kusema brother, watu wakatafasiri kwamba akasema mdogo. Yeye alisema kwamba tu ni ndugu yangu.
Kwani kwa kizungu hata kama akiwa mdogo wako sio unamwambia young brother vipi?
Brother kwa Kiingereza, kwa Kiswahili fasaha ni ndugu. Aliposema kwamba Diamond ni my brother, kwa maana yake ni ndugu yangu.
Ni ndugu yangu.
Na kumaanisha kwamba
Hata kama kimaisha Diamond ni mdogo wangu. Ala angesema Diamond is my young brother. Yani lakini brother lazima iwepo tu.
hapo ingekuwa ni mdogo wangu. Yaani hapo singemaanisha kama ni mdogo wangu, lakini kusema my brother, yani maana yake ni ndugu.
Haja kusema Diamond. Anasema mimi sikutafasiri moja kwa moja kwamba kasema ni kaka yake.
Watu Yeye alisema kwamba ni brother, yani kwa Kiingereza ni ndugu.
Ni ndugu.
Kwa hiyo maana yake nisema kwamba ndio kwamba this is my sister, yani kwa watu wakisema kwamba my sisters ni ndugu zangu wa kike.
Kwamba sisi ni wa brothers.
Umeona? Lakini akisema my brothers, hawa ni ndugu zangu wa kiume.
Umeona, ndio tafasiri ya Kiswahili fasaha hivyo, Kiingereza hivyo. Sema Watanzania kusikia brother, wakisikia wenzao wanasoma Kiingereza, yeye yuko anatafuta panzi vichakani, si anatafutaje au mduduasha kuja kuwarushia wasichana, au anatafuta kioo cha kuja kuweka chini ya sketi ya wasichana angalie cheki.
Wanakula makamasi sana, wanakula makamasi. Walikuwa wanakula makamasi sana. Huo mtindo ulikuwa mbaya sana.
Zamani shuleni
Kulikuwepo na kajamaa fulani hivi anatembea na wakiwa wamejipanga mstari, yeye anakuwa kwa nyuma anakirusha chini ta.
mtu anatembea na kioo kwenye begi, anakuja anafika anakirusha chini, anza kucheki, anacheka, alafu baadaye
Hivi kumbe mtindo hata nyewe ulikuwa
nahisi ni shule zote aga watu wa hivyo wapo, alafu anza kucheka baadaye, asema hey, ninaingia darasani anasema kwamba fulani kavaa sketi ya nguo yake ya ndani iko hivi, alafu anasema iko hivi na hivi.
imetoboka.
Kwa hiyo mtu anajisikia vibaya, ameniona, anajua zile aibu, msee anasema ni kumbe ameniona.
Alafu unajua wale wanaweza kaenda kushtakiwa wale.
Walikuwa wanapiga viboko sana. Kwa sababu alishakamatwa akapelekwa kwa mwalimu, alipigwa viboko hatari sana. Kuta unafikia jamaa alikuwa na mpango mpaka kurusha kwa walimu, walimu wa kike weke kiwa afu acheki namna gani. Alafu wakasema huyu jamaa anachokitafuta ni kufukuzwa shule. Kwa hiyo ilikuwa ni akili za wanafunzi. Kwa hiyo tuko kwa Burna Boy.
Alisema wanafunzi pia lazima utoto wemo.
Vitu vingi, yani shuleni pia ni mchanganyiko. Yaani unajua neno tu mwanafunzi, hata kama ni wazee, mnapokutana watu kama ni wanafunzi, inakuwa ni akili moja.
Akili zinakuwa ni moja.
Hata ukuta hata ni mzee lakini ana akili za kitoto kitoto. Ana akili za ovyo ovyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize anakubalika ndio maana anazungumziwa kila kona. Huyu sasa kwamba ila kweli bwana Mondi ni kiboko yake huyo mtoto. Kwa sasa kwamba ila huyu chawa atakuwa analipwa pesa nyingi sana.
Anakuwa anaipa na Mondi.
Yaani jamaa amejifikiria kwa ila Baba Levo.
Mbona anapata ujasiri wa kuwa anaongea hivi?
Sasa kwamba kabisa yani sio bure. Uwe unamsakama mtu kila siku alafu cha ajabu Harmonize yuko kimya kweli. Sasa kwamba ndo aendelee tu kufanya hivyo ili aendelee kutrend, la sivyo atarudi kama zamani. Nani alikuwa anamfuatilia Baba Levo? Na siku huyo bosi wake akikata moto ndo na yeye basi tena.
Aikata moto manake mauti yakimkuta. Ndio kwamba ndio mwisho tena.
Sasa kwamba msilaumu sana, pengine ana mimba changa ya Mondi. Sasa kwamba huyu jamani mpumbavu sana. Sasa kwamba bro, hao unawapigia kelele kazi zako za mziki hawakuposti mbona?
Okay.
Kwamba hao unawapigia kelele kazi zako za mziki mbona hawazipo?
Hawaziposti. Wakupromote sio
Support. Yani kule inaonekana support inakuwa ni shida, kwa ni shida.
Sheria pale ni hatari. Sheria pale ni moto sana. Kwamba wako
Kwa sababu unaweza ukawa nao close kweli, lakini ukitoa kazi yani hamna, wanakufungia kabisa.
sababu kama mfano Rayvanny na H-Bab, Rayvanny na Baba Levo walivyo ni washikaji kabisa, ni kuliko hata Nisi, hata kuliko hata Diamond.
Diamond na Jux.
Na wenyewe ni washikaji, lakini kusapotiana ngoma inakuwa ni changamoto.
Yani pale ni kuongea tu.
Labda pia nahisi pia wewe mwenyewe. Naamini kabisa kama utamcheki Diamond, mwanangu brother, ni support basi hapo kidogo nini, hata Insta story fresh mwanangu inakaa fresh mno.
Ni boost na nini.
Diamond anaweza akafanya, anaweza akakuzimbia akasema namna gani tena mwanangu, lazima anaweza akasema kwamba je, siku na ngoma fulani imetoka, nende mkacheki.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.